Roma Mkatoliki amehoji kwamba kwa nini Rais Samia Suluhu Hassan hakuruhusu wale watu milioni 30 ambao inasemekana kwamba walimpa kura za urais, kwa nini hakuwaruhusu waje kushuhudia uapisho wake kwenye siku hii yake kubwa? Maana uapisho wa Rais Samia bana umekuwa tofauti kidogo. Ni uapisho ambao umefanyika mbele ya viongozi wa serikali pamoja na jeshi tu na baadhi ya viongozi wa kutoka nje ya Tanzania ambao walikuwa wamealikwa, lakini hamna raia wa kawaida ambaye aliweza kushuhudia Rais Samia Suluhu Hassan akikula kiapo ama akiapishwa kuwa rais wa awamu hii, tofauti tu na kutazama na kucheki kwenye mitandao, lakini pia kwenye runinga ya TBC. Sasa Roma Mkatoliki alikuwa anaona kwamba hii haijakaa sawa, kama anajiamini kabisa kwamba kura zake alizozipata zilitokana na hawa watu milioni 31 kati ya milioni 32 waliopiga kura, basi hakukuwepo na haja yote ya kuwa na wasiwasi ya kuwazuia raia hao ambao walikuwa wamemchagua yeye. Kwa hivyo hamna namna ambavyo wangeleta fujo na hakuna vile ambavyo wangekuja kumkataa, sababu kura ni wao walipiga, ni wao wamemchagua, ni wao wamempenda na wamemtaka awepo hapo ambapo yupo. Sasa Roma alikuwa ameshare taarifa za BBC ambazo zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba Rais Samia anatarajiwa kuapishwa, na akawa anauliza kwamba si una kura milioni 30 plus, hii ni nusu ya Watanzania, kwa nini hutaki wapiga kura wako waje kusherehekea na wewe sikukuu ya kuapishwa kwako? Sisi sio wajinga, mwisho wenu utakuwa mbaya sana. Roma hapa anasema kwamba hii idadi ambayo imetajwa milioni 30 plus ni takriban nusu milioni ya raia wa Tanzania. Nadhani kwamba idadi ya Watanzania inazidi milioni 60. Lakini kwa takwimu za haraka haraka hawa milioni 30 ambao walimpigia kura Rais Samia wanawakilisha karibia 50% ama asilimia 50 ya raia wa Tanzania wote kiujumla, kwa maana kwamba raia milioni 30 walimchagua na walimtaka na wanampenda na walichagua Rais Samia Suluhu Hassan awepo hapo. Sasa ilikuwa ni vizuri kama anaamini kabisa kwamba alichokisema na ama walichokisema tume ya uchaguzi kwamba hizo kura zote zilikuwa za Samia, basi angewaruhusu waje wajionee ama washuhudie uapisho wake, na hii ndio ingeleta picha na taswira kamili kwamba kweli hawa watu walikuwa hapo naye ama ni story tu ambazo zilikuwa zimejengwa na tume ya uchaguzi ili kuweza kuzima masuala ya maandamano ambayo yalikuwa yakiendelea. Nipe maoni yako kuhusiana na hiki. Unahisi kwamba ilikuwa ni sahihi Rais Samia Suluhu Hassan kula kiapo ama kufanya sherehe za kuapishwa chini ya ulinzi mkali mbele ya viongozi wenzake pamoja na jeshi tu, ama ilikuwa ni vizuri pia akaruhusu raia ambao walikuwa na haja kuja kushuhudia, wale ambao walimchagua waje washuhudie kuapishwa kwake? Tushaonaga vitu vingi vikifanyika kwenye sherehe za kuapishwa. Hata nchini Kenya bana kumeshuhudia maandamano baada ya uchaguzi, baadhi ya viongozi ambao wamechaguliwa, lakini mwisho wa siku uapisho ukifanyika huwa haufanyiki kama alivyofanya Rais Samia. Maoni yako ni gani?